Msuli gani wa kifedha kumzuia Mzize asiende kucheza soka la kulipwa Ulaya. Kwa hiyo hata kuandikwa huko nje kwamba Yanga wana uwezo wa kuguide wachezaji wao, ile ni ile ni maendeleo makubwa sana.
Kwa hiyo
Lakini kwa hapo kwa Yanga lazima wasaluti kubakisha mchezaji. Sababu Yanga alibakisha Aziz Ki kwa 1.3 billion. Sasa Yanga ana hiyo advantage, Simba anaenda kama underdog. Simba sasa hivi ni mnyonge. Simba sasa hivi amenywea. Simba sasa hivi yani. Simba ana hali ngumu kwa Yanga. Yaani Simba sasa hivi anatia huruma kwa Yanga. Kwa hiyo Simba ili afanikiwe, aende akatumia nafasi ambazo anapata.
Sawa.
Kila chance ambayo anaipata akaconvert iwe magoli. Wana watu wa magoli wa kufunga. So wakifanikiwa hilo, Simba anaweza akarejesha ufalme wake, lakini akiruhusu kufungwa na Yanga mapema, Simba anaanza kupoteana.
Bwana Friji Bovu, Mligo kwako ni mchezaji wa namna gani?
Mligo. Anthony Mligo, one of the best fullback left, na akiwa Geita Gold nimemwona ubora wake kwenye timu za vijana, lakini pia akiwa na Namungo Football Club, kocha Faru ndo alimuona pale. One of the best, ana uwezo wa kuaccelerate, ana uwezo wa kupanda na kushuka, anapiga cross, anarudi, anakaba. Talented player, ball dancer, ball juggler, ball balance, ball control, ball technique, vyote anavyo Anthony Mligo. Kwa hiyo point yangu ni kwamba katika eneo la kushoto Zimbwe ameondoka, mashabiki wa Simba wasio wanyonge. Tayari Mligo ni mchezaji ambaye wakimwamini.
Unasema Simba sio wanyonge, wakati mpaka hivi sasa taarifa zinasema kwamba kuna hatihati ya Mligo kuendelea kusalia Simba baada ya kuto mpaka hivi sasa hajaingiziwa mpunga wake. Kwa friji lako kuwa bovu.
Of course taarifa ni kweli zipo. Kuna makubaliano milioni 90 signing on fee. Alikuwa anapaswa kulipwa kwa awamu mbili pesa yake hiyo. Kwa awamu ya kwanza anawekewa 45, alafu inayofuata anawekewa 25 mpaka wanamaliza. Lakini ni story ambazo zimepikwa haraka haraka ili kuwavuruga pia Simba. Unajua saizi waandishi wa habari pia kuna waandishi wa habari wanaangalia saizi upepo na nini. Mimi kama mwandishi wa habari niliyobobea nisinge mwenye ithibati.
Mwenye ithibati.
Unajua watu hawajasoma, mimi na ithibati.
Ndio.
Mimi ithibati leo hata wakija kunikagua wananikuta nimesoma. Unajua issue ikoje? Mwandishi hata kama umeipata taarifa ni ya ukweli namna gani, embu jaribu kuvaa uhusika na jaribu pia kuwa mzalendo kidogo. Unajua Anthony Mligo ni mchezaji mdogo, kinda yule, bado hayuko matured.
Kwa maana yake hawa wanambebesha mzigo mkubwa wa kijana.
He is not matured enough. So inachotakiwa kwake kwanza ni kumjenga. Story kama hizi ukianza kuzipublish unaanza kumharibia unamharibu kisaikolojia, sio? Kwa maana kwamba sio kwamba unaiharibia Simba, unamharibu mchezaji, kwa maana kwamba eti mchezaji anataka kuvunja mkataba, lakini kumbe hata hiyo taarifa ya kuvunja mkataba haipo. Ni mazungumzo tu kwamba bwana yeye uongozi wake unataka hela zao zilipwe ili maisha mengine yaendelee, lakini sio mchezaji. Yule ni mchezaji ambaye we need to protect him. Yaani ndio sasa hivi tuanze kumlinda yule mchezaji, tuendelee kumjenga akue, kwa sababu pia atakuwa msaada kwa timu ya taifa. So mimi kama mwandishi, hata kama hiyo taarifa ingekuwa ninayo 100%, siwezi nikaanza eti kusema oh, Mligo anadai hela yake, anataka kuvunja mkataba, then what? Mimi nitapata nini?
Lakini si ana haki ya kupata hicho anachokitaka?
Kuna namna ya kuaddress story kama hiyo, sio tu uanze kuandika in negative way.
Lakini ana haki.
Hela zake analipwa kwa sababu ngoja nikuulize wewe Kalundu, anakuuliza swali.
Si ndio manake ana haki, ana haki.
Kati ya Simba na Yanga timu ipi ambayo inadaiwa na wachezaji? Jibu, unacheka nini? Kati ya Simba na Yanga, nakuuliza, kati ya Simba na Yanga timu gani ambayo ina mgogoro na wachezaji ya kulipana?
Young African.
Sasa why Mligo leo aanze kusumbuana na Simba? Simba wanaga hiyo njaa ya kulipa wachezaji.
Lakini ndio maana nimekuuliza ana haki ya kudai, hana haki Devi?
Issue ni kwamba angalia taarifa imetoka kwa nani? Wewe umekuta kwa nani hiyo taarifa?
Kwa Hans Rafael Mombeki.
Sasa unataka nini tena? Wewe vipi babu?
Kwani yeye kuna kitu gani hapo?
No.
Umesema sasa unataka nini? Maana kuna kitu hapo katikati.
Nakuuliza swali. Taarifa yoyote ambayo unaona imetoka upande fulani, unajaribu kuichuja pia.
Kwani Hans yuko upande wa Yanga?
Mimi naangalia waandishi wa habari ambao always wanakuwa negative na timu fulani. Lakini Hansi Rafael, sitaki kumzungumzia Hansi, mmemtaja ninyi. Mimi sijasema taarifa imetoka kwa sababu taarifa mimi nachotaka kusema ile taarifa imetoka kwa waandishi wengi.
Mimi ndo nimemtaja. Mimi kama mimi mwandishi mwenye ithbati. Ndio.
Nimeona Farhan ameongea in positive way. Vile ndivyo ambavyo mwandishi wa habari anapaswa kuwa. Farhan Junior, sio? Ameeleza kwamba kuna namna ambavyo watu Simba walipaswa kumlipa ule mchezaji, kuna utaratibu wa kulipana, sio? Lakini huwezi ukaandika taarifa kama ile, unamharibu kisaikolojia ule mchezaji. Nimeona Juma hayo naye amekuja pale ameandika, lakini pia yeye pia ameandika in positive way. Lakini ndio maana nimekuambia mimi ungekuja kunioji taarifa ya Mligo na Simba ninayo, lakini lazima ningezungumzia ni positive way kwa ajili ya kumlinda mchezaji.
Kwa hiyo manake wewe ungezungumzia kumprotect Mligo ili simharibie career yake ya football.
Yes, I need him to grow.
Namtaka yule mchezaji aende afike mbali, sijui unanielewa vizuri.
Sasa kama hujamuingizia fedha anachezaje mpira?
Wewe umeona anadai, umepigia uongozi wake. Kwa nini mnaokota taarifa? Nakuuliza, kwa nini unaokota taarifa?
Mimi naokota, ndio maana nimekuuliza.
Sasa unaniuliza ndio wala kujibu. Wewe unaokota why taarifa kama hiyo usingempigia kiongozi wa Mligo, yani meneja wake, mastermind.
Carlos Mainda mwenyewe.
Bana mastermind, au tumpigie sasa hivi usikie. Naye namba yake na anaweza kaongea naye. Yaani unampigia mastermind bana, issue ya Mligo na Simba imefikia wapi? Yeye anakupa way forward pale. Akishakupa tu majibu unamaliza. Sasa ukichukua tu umeokota kwa huyu, kesho unaokota kwa huyu. Kwani hao waandishi ngoja.
Kwa maana yake hawa waandishi wanampaka pia mabaya Carlos kwamba hawezi kufanya biashara nzuri na Simba.
Ndio maana nikakuuliza. Ndio maana nikakuuliza hiyo taarifa umetoa kwa nani, ukanitajia watu uliotoka uliozitoa. Sio, unaelewa vizuri? Kwa point yangu ni kwamba kuna muda ndo tunapaswa kuwa wazalendo, kuangalia taarifa ambayo tunaweza tukaandika ikadimage, ikamharibia mchezaji, ikamtoa kabisa kwenye form yake, ikamharibia hata kile ambacho alikuwa anajaribu kukitengeneza, ikamtengenezea migogoro, sio? To me I need to protect him kwa sababu mimi natamani kumuona Mligo akafika mbali. Na Simba sio wanyonge katika kulipa wachezaji. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba ana mgogoro na Mligo kutokulipana. Haya ni mambo ambayo yanakuwepo kwenye makubaliano, kwenye makaratasi. Kuna muda utafika mtu atapewa pesa zake na maisha mengine yataendelea. So sio yule mtu ambaye naamini moja kwa moja eti oh Simba milioni 90 hela gani wewe? Wewe unajua ni Maema alipo shilingi ngapi? Maema kwa mwezi alipo milioni 54.
54.
Milioni 54 ndio Maema analipwa. Faisal alikuwa anatakiwa kwa milioni 50 mshahara kwa mwezi. Steven Mukwala alipo milioni 24 saa hizi. Alafu eti Mligo ashindwe kulipwa milioni 90. Hiyo ni hela gani hiyo? Ni hela ndogo sana.
Sasa hivi
Issue ni kwamba ni utaratibu tu ambao unatakiwa kufanyika, watu wapewe pesa zao na maisha mengine yaendelee.
sawa bwana. Mbona kama unataka kukimbia?
Hujamaliza? Simaliza.
Bwana, mara ya mwisho nilizungumza, ngoja, mara ya mwisho nilizungumza na wewe.
Unanipandisha sukari. Wewe unaongea vitu positive bwana.
Mara ya mwisho nilizungumza na wewe.
Umetumwa nini mzee?
Ngoja, mimi sijatumwa. Mara ya mwisho nimezungumza na wewe.
Ah bwana, umetumwa kwa swala la Mligo.
Hapana, mara ya mwisho. Swala la Mligo hili ni swala ambalo lipo.
Ulitumwa.
Mimi sijatumwa, situmiki.
Sawa.
Na kuuliza swali lingine. Mara ya mwisho tulizungumza akasema Clement Mzize lazima acheze Wydad Casablanca. Leo ndio maana nimeona nikufuate. Umbali mrefu kweli mpaka nimekukuta. Naona imekutokea puani.
Kwanza nawapongeza Yanga kumbakisha Mzize kwa maslahi mapana ya mchezaji na timu ya taifa Tanzania. Unajua mimi uzuri na exposure, nimeenda Misri, nimeenda Morocco na pafahamu kote. Ni ngumu sana. Wanasema ni aghalabu wachezaji kutoka katika ukanda wetu hapa kwenda kutoboa Afrika Kaskazini. Lakini pia alipata ofa Tunisia, Esperance Sportive. Yanga alikuwa anavuna almost bilioni 2.7.
Bilioni
2.7. Mchezaji alikuwa anaenda kuchukua mshahara karibia milioni 90 hadi 80. Lakini kuna Al Sadd ya pale nchini Qatar walikuwa wanaleta hela ndefu sana. Ilikuwa ni dola 900,000, inakuja kama bilioni 2.34. Lakini bado Yanga walikataa. Mzize kwenda kuchukua milioni 75 kwa mwezi. Issue yangu kuwapongeza Yanga ni kitu kimoja. Kuna muda tusionyeshe unyonge kwa hizi timu. Timu za Afrika Kaskazini zina tabia kunyonya timu zetu. Yaani unakuta Ahali hana mpango na Miquissone, hana mpango na Chama, lakini anabeba.
anabeba.
Haya, niambie Miquissone alivyoenda Ahali alifanya kitu gani zaidi ya kupelekwa kwa mkopo huko akaisha, ameenda Simba akaisha, sasa hivi Miquissone yuko wapi?
Mwisho wa siku
Chama alichukua akaenda Berkane, amerudi, alifanya nini? Yuko wapi sasa hivi? Sio, unaelewa vizuri?
Tuisila Kisinda.
Kisinda alienda akarudi. Haya, shughuli iko wapi sasa hivi? Msuva alienda Wydad lakini alimshinda mpaka akapelekana FIFA huko. Sio, unaelewa vizuri?
Salim Mwalimu.
Suleiman Mwalimu katoka huko Wydad juzi kaja hapa Bongo hajarudi. Kwa point yangu mimi ni kwamba hizi timu hawa ni samaki wakubwa. Always wana tabia kumeza samaki wadogo. Malengo yao ni kufifisha na kudhoofisha timu zetu. Kwa kama timu kama Yanga imejidhatiti, ina uwezo wa kulinda wachezaji wao kwa malengo makubwa, kwa sababu okay, Esperance wanamtaka Mzize kwa sababu gani? Either labda wanataka wafanikiwe kimataifa, sio? Haya, Yanga wana mipango gani? Sio wanataka kufanikiwa kimataifa. Wao wasibani wachezaji wao ambao wanaweza kuwasaidia kwa ajili ya kuwatetea wafike mbali. So point yangu mimi ni kwamba Young Africans wanatuonyesha namna ambavyo pia vilabu vyetu vinaweza sometime kupambana na kutunishiana misuli na vilabu kutoka Afrika Kaskazini.
Misuli. Maanake wanakataa a lot of money.
Kama Wydad, yes, Wydad walimtaka Mzize, Raja walimtaka Mzize, wale Zamalek walimtaka Mzize, Al Masry walimtaka Mzize. Sio unasikia vizuri hapo? Unasikia vizuri hapo?
Vizuri na kusikia kwa uzuri.
Lakini hawa Esperance Sportive walimtaka Mzize. Lakini pia Al Ittihad Tripoli ya Libya walimtaka Mzize. Al Sadd ya Qatar walimtaka Mzize. Lakini mwisho wa siku zote hizo zimedunda kwa Yanga, inatuonyesha tusikimbilie pesa. Kuna wakati tunapaswa sisi pia kulinda wachezaji wetu kwa lengo la kutusaidia na sisi pia tufike mbali. Kwa performance ya Mzize anaweza kawavusha Yanga maeneo anakotaka. Watu wa Simba walishaanza kunenepa.
Kwamba oh, Azizi ameondoka, Mzize ameondoka, watu ni threat sana kwetu.
Anaondoka.
Wale pale sasa. Lakini pia wanaenda kuwasaidia pia kimataifa. So kuna wakati lazima tusionyeshe unyonge, lazima tuonyeshe na sisi ni manganga, tunaweza tukabana wachezaji wetu wasiende kucheza sehemu nyingine. On the other side, Mzize kwa career yake, yeye ndo alipaswa kuangalia. Nikienda nje napata faida gani, nikibaki hapa napata faida gani? Kama yeye yuko happy, anaona ni raha kucheza Yanga na duka lake anauza na anaenjoy maisha, why asibaki?
Kama wananchi siku moja anaweza kumaliza duka.
Kwa sababu mashabiki wao ndio watakuwa wanaongea, bana Mzize amefeli, anabakije, amepata ofa, ageenda kuchukua hela ndefu. Lakini kumbe Mzize mwenzako anacheka, anawacheka kwa dharau, anajua hawa wanaongea nini hawa, mimi ndo najua nanufaika vipi na Yanga, nakula mpunga mrefu na duka langu, maisha yanaendelea, napewa treatment ya ki-VVIP, why niende nikahangaike huko? So to me wachezaji wao wenyewe ndo wanaweza kawa na maamuzi yao. Sisi wengine kazi yetu sisi ni kuweza kuwashauri pale ambapo tunaona panafaa. Lakini kwa hapo kwa Yanga lazima wasaluti kubakisha mchezaji. Sababu Yanga alibakisha Aziz Ki kwa 1.3 billion. Aziz Ki anatakiwa. Yanga katia hela. Mheshimiwa Anthony Mavunde, Mheshimiwa Mwigulu, watu walishikana pale wanapambana, Azizi anabaki pale. Simba angeruhusu. Simba aliruhusu Miquissone na Chama aliondoka tangu nisikilize.
Kwa hiyo kumbe kuruhusu mchezaji ni unyonge.
Sana. Tangu Miquissone na Chama ameondoka lini Simba amechukua ubingwa?
Kwa maana yake Simba alichia unyonge
Nijibu. Tangu Miquissone na Chama aondoke mpaka leo Simba amechukua ubingwa.
mpaka leo bado Simba ubingwa kwao ni sasa hivi wanajenga tena, msimu pia wanajenga
Bado wanajenga timu hawajengi. Ndio ujue kukata mti na kupanda Ukikata mti panda mti sahihi.
mti.
Sasa unakata mti wa mchungwa unapanda mzambarau au toboi.
Kwa katika hili una haki ya kumpigia saluti Hersi Said.
Hujamaliza? Sana. Sana, sana. Sometimes lazima tuonyeshe ukomavu na huu ndio ukuaji wa soka letu kwamba kuna timu moja kutoka hoja sikia kuna majarida na magazeti ya Ufaransa anawazungumzia Yanga kumzuia Mzize kwenda kucheza Ufaransa.
Na nimeona hizo.
Mzize alikuwa anatakiwa na Montpellier, alikuwa anatakiwa na Nantes ya Ufaransa pale na Metz pia ya Ufaransa. Lakini wanazungumza Yanga wana msuligano wa kifedha kumzuia Mzize asiende kucheza soka la kulipa Ulaya. Kwa hiyo hata kuandikwa huko nje kwamba Yanga wana uwezo wa kuguide wachezaji wao. Ile ni ile ni maendeleo makubwa sana.
Kwa hiyo David, katika hili pia inaweza ikawa na faida kwa Yanga hata wakihitaji mchezaji.
Humalizi kaka, giza limeingia.
Kwa faida hii inaweza Yanga ikawa na faida kwao, wanaweza wakataka mchezaji wakampata pia katika hili walilofanya.
Sana. Si unaona wamepindua meza kwa Celestine Ecua. Simba alikuwa ameshamalizana naye. Ecua Yanga sasa amebeba. Ecua. Kwani huyo Musa Balakonte? Musa Balakonte Simba ndo alikuwa wa kwanza kumtaka, Yanga akapindua. Hii inaashiria kwamba Yanga wakikutaka hata wewe wanakubeba. Yaani Yanga akitaka Mangungu anachukua. Yanga akitaka, yani Yanga Afrika yoyote akimtaka anabeba.
Bwana mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Unajua sababu gani? Wana ushirikiano mzuri sana. Alafu hawana watu wenye njaa njaa pale, hawana watu wa kukunja.
Kwa Simba kuna njaa.
Simba kuna ubaili mwingi mno.
Ila njaa hakuna.
Njaa hakuna, lakini kuna ubaili sana. Simba sio watu waje.
Hivi ubaili na njaa tofauti eh? Ubaili na njaa tofauti eh?
Ai, bora uwe na njaa kuliko kuwa baili.